Tarehe 29, siku nzuri ya Jumapili, ni birthday party ya ndugu yetu Yuzzo Body hapa Sinza. Nikasema kwamba niite timu na tuingie pande hizi za Sinza kwa ajili ya kumsapoti pamoja na kuzungumza naye mawili matatu. Sijui amezaliwa mwaka gani, lakini atatuambia kupitia chaneli yako hii pendwa ya Uzuri-Tv.
Hakuna kitu kigumu ambacho binadamu, kitu ambacho huwezi kumlipa ni time yake. So ukiona mtu anatenga time yako anakuja kwenye jambo lako, lazima uwe una big appreciations.
Ni utaratibu wa kila mwaka huwa tunafanya sherehe kama hizi, au labda mwaka huu kuna mudi ambayo imekuingia ukaona kwamba no sweat, wacha tu ni share na marafiki zangu, watu ambao tunaishi pamoja mtaani?
Na honestly sijafanyaga party. Sijafanyaga party, lakini huwa nawafanyia watu party. Labda my girlfriends huwa nawafanyia party, lakini mimi binafsi ikiwa siku kama leo huwa tunahitaji watu washikaji, tunakunywa sehemu, imeshaga hivyo. Kwanza niliguswa na vitu viwili au vitatu. Engo ya kwanza, mwaka jana nimefiwa na bibi yangu ambaye yeye ndio amenipresent ilikuwa hapa, lakini mwezi wa 4 nilifiwa na rafiki yangu, mshikaji wangu sana, ndugu yangu Kelvin Galika au Kevo. Pia mwezi wa 4 huo nilifiwa na rafiki yangu pia ni daktari. Nikikuonyesha t-shirt hapa, nikikuonyesha t-shirt hapa, hii ni picha yake, nafikiri kwenye jamaa tulikuwa naye kana tunakuja naye Jumamosi, Juma huyu hapa mshikaji. Huyu mwamba kabisa.
Yeah, brother yetu.
Yeah. Rest in peace, mshikaji sana Dr. Paul. Na leo angekuwepo hapa angefanya balaa sana. Kwa hiyo niliona Mungu ana kitu na mimi, kwa sababu sisi wenyewe tumekuwa kwenye maisha ya tabu sana. Mimi nikiwa mdogo nilipata story ndogo, nishawahi kunywa chupa mafuta taa lita nzima.
Lita.
Lita ya mafuta taa. Kaka yangu Michael angekuwepo hapa Umudi, angethibitisha hilo. Lita nilikuwa najua ni maji ya Kilimanjaro, sijui ni kipindi hicho nilikuwa ni ushamba maskini. Kwa baba akatoka baa kaja yale na alikuja na chupa ya maji ya Kilimanjaro. So mimi niliona kama ni zawadi. Kumbe usiku tumeshakunywa maji na unaenda shule na kwa mafuta taa, mimi kesho nikanywa. Baba alikuwa ni Mungu tu.
Pasipo kujua.
Pasipo kujua. Mimi nilikuwa najua maji ya kunywa. Baba alifanya hivi. Sikushusha ile chupa. Yaani nilikuwa nishushe chupa maisha. Na ilikuwa kutoka hapo kwenda hospitali ni kama hapa na sheke yangu. Amna bajaji, amna bodaboda, kwa mchungu mtaa mzima. Mwenye bodaboda, mwenye nini wanasema motorcycle. Ni pikipiki.
Yeah, pikipiki.
Alikuwa nani mwenyekiti tu mtaa mzima. Mwanajeshi tajiri alikuwa ni anamiliki baiskeli. Kwa hiyo mwaka 99 nakupa story. Lakini sio kuangukiwa na mzinga nyuki. Mtaa mzima alikimbia. Mimi mikono yangu ukiangalia imepinda, nilivunjika mikono yote miwili kwa kwenye mti. So mpaka kufika leo ni Mungu tu. Mimi baba yangu na mama yangu waliachana nikiwa na mwaka mmoja. Nilipata matatizo ya kukua, nilidumaa. Nilitoka Dodoma, nilikuja kuwa Tegeta kwenye hospitali ya masista Waturuki miaka hiyo mwaka 93. Kwa hiyo ni Mungu. Mimi nishakuwa na mwanangu nilipanda kwenye mti. Demu wangu alikuwa anataka zambarau kipindi cha Flora. Tulipanda juu, jamaa akaanguka akafariki. Hivi namuona.
Unamuona live.
Hii sikupi story. Tushawahi kwenda kufanya ugomvi kipindi hicho na brother yangu kabisa, mtoto wa auntie. Alipiga kisu akafa. Mimi namuona hivi.
Live.
Live bro. So katika hivi vitu vyote mimi zungumza kitu kuhusu maisha. Na exposure kubwa sana.
Una kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kabisa. Mimi ni Mungu tu. Mimi ni Mungu, ni Mungu. Mimi nishapona kesi ya kwenda jela miaka 30. Na mimi nikupe story. Mimi nimekuwa ndani 14 days.
Unaweza kutupa kidogo ilikuwaje mpaka kufika hapo?
Actually sio kitu kizuri cha kusimulia, lakini sio pia kibaya ili wengine waweze kujifunza. Nilikuwa na girlfriend wangu ambaye mpaka leo nampenda sana, anaitwa Nancy. Kwa 2017 tulikuwa kwenye mahusiano. Alikuwa yuko form 4, form 4, form 4, form 3. Sana kwanza na mahusiano sio kwa date naye. Ilifika 2019 mwezi wa 10 tukadate. Tukadate, nikampeleka akaenda shule Mtwara, alifanya vizuri sana, genius. Alipofika shule kumbe alikuwa ameshapata mimba.
Shuleni wana utaratibu wa watoto wakienda likizo, wakirudi wanapimwa. Kupimwa binti anakutwa mjamzito. Sasa binti ni familia ya kitajiri. Wakishua sana. Sasa familia yake ni mazimba.
Wako vizuri
Vibaya mno. Yaani mimi ni mvivu nazi.
mbali sana.
Sijapati hata kidogo. Kwa hiyo nimekutwa kama kuku. Binti alibanwa akantaja kiko ndani, lakini nguvu ya umma niliona ilinipambania, lakini pia huruma ya familia ya binti. Wale watu wa Mungu walisema no. Walimuuliza binti yule, alikubaka? Alitumia nguvu? Hapana. Binti akasema alikuwa ni mtu wangu. Sasa wakatumia busara. Kwa hiyo busara ikatumika, ikatoka. Kwa hiyo ni Mungu, kwa hiyo hayo yote ni Mungu ndio kanipambania mpaka nimefika hapa.
Okay.
So that's why nimefanya kitu hichi.
Baadhi ya mastaa au pia wananchi wa kawaida au pia watu tu ambao wanasherehekea birthday zao kwa namna tofauti tofauti. Kila mmoja anaweza akafanya anavyotaka yeye. Mwingine anaita gang kama hivi wanafurahi, wengine wanaenda nyumba za ibada kwa ajili ya kutoa chochote kitu, wengine wanatoka wanakwenda kwa watu wenye mahitaji maalum kwa ajili ya kusaidia vitu vya hapa na pale ili kuhakikisha tu kwamba wanapata furaha. Wengine wanaenda mbali zaidi kwa kuwatoa out na vitu vya hapa na pale. Je, hiyo iko ndani ya ratiba yako kwa kipindi hiki ambacho unasherehekea tarehe yako ya kuzaliwa? Tutarajie kwamba Yuzzo baada ya kumaliza party na marafiki zake kwamba tumuone sasa kwenye sehemu za nyumba ya ibada au kwa watu wenye mahitaji maalum kwa ajili ya kusapoti chochote kama kurudisha faraja kwa watu kama hao.
Sisi leo tumelelewa na mtaa.
Yeah.
Kurudisha fadhila ni sehemu yetu ya maisha. Mimi nimeweza kusema mimi ni mwanaharakati. Mimi nipo kwa ajili ya jamii. Mimi furaha yangu kitaa najua huyo kutokea msiba hapa amefariki kijana. Hakuna kijana na mtu anaweza kushika daftari zaidi yangu mimi. Mimi ndo na ruhusa ya mtaa, nachangisha nyumba tu nyumba.
Mwanzo mwisho.
Bwana, wale watu wale pale wote, mimi ndo nashika madaftari yote.
Yeah.
Mimi ndo naamua budget ya gari, budget ya mfiwa la mbilambi, mimi ndo naamua.
Yeah.
Na nina hiyo trustee, wazungu wanasema trustee ordinance. Trustee ordinance, yaani nikija kwako sio lazima niwe na, nikikwambia tu bwana bora mambo ya kuonyesha nakupa.
Yeah.
Ukinipa hiyo trustee ordinance, hiyo kisome zaidi.
Yeah. Kwamba nakuamini moja kwa moja.
Yaani sihitaji hata mtu aweke kitu bond.
Yeah.
Kwa hiyo actually mimi nilikuwa na akili sana sana. Primary nilikuwa na akili sana.
Yeah.
Lakini kwenye NECTA nilijiferisha.
Okay.
Niliferi. Sio niliferi, nilikuwa naweza kufaulu kwa level ya juu sana. Nilijiferisha akili ya utoto.
Okay.
Lakini mshua remind, hata mwalimu aliniambia wewe ni muongo. Mwalimu wangu wa darasa. Na mkuu mwalimu Karua aliniambia wewe ni muongo.
Yeah.
Hujafika mtihani. Yaani wewe hujafika kwenda sekondari.
Yeah.
Akaniambia muongo. Nikaenda kule mwalimu nisamehe. Kwa nikaja mtaa mshua wakarimind. Kwa hiyo nikaja mtaani, umeona hapo hapo. Mimi nimekuwa hapo. Nimekuja hapa nilikuwa naosha magari. Si shule nimekataa. Familia akasema pambana. Kwa hiyo nikaja Brown akanipokea nikaanza kuosha magari. Pale kwa mshikaji pale kwa Mangi ndio palinilea. Kwa hiyo nilikuwa naosha magari, nikaanza kuwa nalinda mlinzi kwa mwezi kwa 30,000, vitu vikiingia tunakatwa. Huyo mnachame acheki na mtu mchaga mzee misi.
Acheki na wewe.
Wewe acheki brother, acheki. Sijui unajua siku cha 300,000 anakukata sasa, imagine kwenye 30,000 300,000 tunafanya kazi miezi mingapi?
Yeah.
Niweza kimekutana 2011. Niweza kimekutana. Tena nyimbo ya Chris Brown Juicy alikuwa anasikiliza, mimi nilikuwa nasikiliza kwenye simu, nimeplay tuko kwenye chakula, akaniambia ile nyimbo ile ndio labda ni mwanangu Chris, mimi nampenda, ndio mshikaji wangu.
Yeah. Yeah.
Kipindi hicho Darasa ndo anafika mtaani. Darasa alikuwa anaishi studio kwa Maneke, alikuwa analala studio.
Kipindi hicho.
Hicho Darasa au Daranga, mimi naita Daranga.
Yeah.
Darasa hata mkikuja hapa najua. Alikuwa anaishi hapo chini kwa Mlamina.
Yeah.
Isaac amemtoa Darasa studio kwa Maneke, tulikuwa tunaishi na kitu Darasa. Mimi tunapika ugali na dagaa mchele. Tunakuwa tunasema naye. Stari na kwa hapo nyuma.
Yeah.
Stari na kwa hapo hapo Stari alikuwa anasoma Miss Beach. Stari ni mwanangu nilikuwa naye.
Mtaa huu umekulea mpaka ambavyo sasa hivi umefika, lakini pia una mchango mkubwa sana kwenye huu mtaa.
Na miaka 17 hapa.
Uko hapa.
Mpaka baadhi ya mastaa pia mmeishi pamoja.
Brother, mimi ni miaka 17 hapa, sawa, na mchango mkubwa sana kwenye mtaa. Wajua kifo sio kitu cha kuogopa, alisemaga my kwa sababu siku ikifika utakufa, sio? Mimi siku nikifa utajua ukubwa wangu. Mimi nikifa hata kushika jeneza langu tushukuru Mungu,
kutokana na watu watakaojitokeza.
Bro, baba yule umemfanyia mtoto kwamba Yuzzo ni mtu wa watu.
Yeah, mtu peace, mtu wa watu.
Brother, mimi mtaa nikifanya wewe ukinguruma mtaa mzima unakaa kimya.
Tumezungumza mambo mengi sana na my brother Yuzzo kutokana na siku yake ya kuzaliwa, lakini pia maisha yake halisi, la kutuambia la mwisho kulingana na siku yako hii ya kuzaliwa.
Kwanza mimi mwenyewe pia nimejifunza kitu. Sijawahi kujijua mimi mkubwa kiasi hicho. Lakini wanasema huwezi kuona msitu ukiwa ndani ya msitu. Ili uone ukubwa wa msitu ndio utoke nje uangalie, utajua ukubwa wa msitu. Yeah. Huwezi kujua umbali wa safari ukiwa umebebwa. Tembea. Kwanza nimejifunza kuwa mnyenyekevu sana kwa watu. Nimejifunza hakuna mtu ambaye sio muhimu kwenye maisha. Kila mtu ni muhimu. Kuna siku mtu utamhitaji. Pia nimejifunza kusamehe. Nimejifunza kutokuwa mjivuni. Asanteni Uzuri-Tv, Uzuri Media. Kweli mpo kwa ajili ya jamii. Ongeza kuwa una ratiba zako ya weekend, ungekuwa na familia nini, lakini kwa na kusema mwana wangu ameni invite, acha ni kesho nifike. Nashukuru sana.